بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذو الجلال الشارع الحلال والحرام، ثم الصلاة الله مع السلام على النبي المصطفى التهامي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameendelea kutupa afya na tukawa bado tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa katika wakati tulio nao tunakaribia katika kumi la mwisho ambalo ni kumi la kujipinda zaidi kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusije tukawa katika wale ambao man hurima khairaha faqad hurima, kwamba yule ambaye atakuwa amenyimwa khairi ya mwezi tukufu wa Ramadhan basi huyo atakuwa amenyimwa kwa hakika. Ambayo napenda tukumbushane katika darsa yetu ya leo ni masala muhimu ambayo ndiyo asli ya ibada zetu zote tunazomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na si maudhui mengineyo ila ni fadlu dua, fadla za dua, fadla za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ad-du'a huwa afdalu anwa'i al-ibada, dua ndiyo katika ibada bora. Waqad jaa fi al-hadith yaqulu sallallahu alayhi wa sallam ad-du'a huwa al-ibada. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametuambia ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie dua ndiyo ibada? Ni kwa sababu asili ya ibada zetu zote utakuta kitu cha msingi ambacho kimejengwa katika ibada hiyo ni dua. Ikiwa tumefunga, tunatakiwa ikifikia ule wakati wa kufungua tujikurubishe kwa Allah kwa dua, na hata tunapofungua tunajikurubisha kwake kwa dua. Tunasema dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq wa thabata al-ajr insha Allah. Hii ni dua muhimu ambayo tumewekewa kwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kujizuia muda mrefu, kuacha kula, kunywa, kuacha matamanio yetu ya nafsi. Lakini mwisho baada ya kwamba tumeshapata tende na maji, tunasema dhahaba adh-dhama wabtalat al-uruq, kiu kimeshaondoka, wabtalat al-uruq, na mishipa imesharowana, wa thabata al-ajr insha Allah, na malipo yatakuwa yamethibiti apendapo Allah subhanahu wa ta'ala. Unakuta kwamba mzunguko wa saumu yetu yote mwisho ni dua. Ni hivyo hivyo tukiwa katika ibada ya swala, Allah subhanahu wa ta'ala ameigawa swala katika sehemu mbili. Hata unaposoma suratul Fatiha, sehemu moja ni thanaa, Ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzuri na kumsifu yeye Allah, lakini unakuta sehemu ya pili ni dua, wewe unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada, kwa maana ibada hasa uti wake ni dua. Kuna hadithi dhaifu ambayo watu wakiitumia sema ad-du'a mukhul ibada, kwamba dua ndiyo duhu, ndiyo kama vile ubongo wa ibada, lakini si hadithi sahihi. Hadithi iliyo sahihi ni ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha katika swala la dua, akatuambia katika suratul Ghafir, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu niombeni nitawajibu. Wa qala rabbukum ud'uni, amesema Mola wenu niombeni, astajib lakum, nitawajibuni yale mnayoniomba. Hii ni dalili ya wazi ya kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala tukimuomba kwa dhati, kwa masharti tutakayoyaona, Mwenyezi Mungu atatujibu, na hasa tukiwa katika masiku matukufu ambayo ni masiku ya kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kwa dua, basi ni hakika tukifuata shurut tutakuwa sisi ni wenye kujibiwa. Na ndiyo Allah akasema, waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu amesema niombeni, astajib lakum, nitawajibuni. Kisha Allah akatoa onyo, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wenye kibri katika kuniomba mimi. Allah anasema hivyo kwamba wale ambao wanaona kwamba wao hawana haja ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kumuelekea Allah kwa dua, Allah anasema sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia watu hao ndani ya jahannam wakiwa ni madhalili. Sisi ni waja wa Allah, ni viumbe dhaifu mno. Ikiwa wewe itakuwa unaona kwamba kwako ni ushamba au ni kujidhalilisha kuelekea kwa Allah, ukanyanyua mikono yako ukamuomba yeye, ukiona wewe ni udhalili, basi wewe una sifa ya Mungu, kwa sababu Allah ndiyo mwenye sifa ya kibri, lakini sisi waja wake sifa yetu ni unyenyekevu, ni udhalili mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ametuumba kwa lengo la kumwabudu. Kwa hiyo Allah anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao ni wenye kibri, ni wenye kujitosheleza, wakaacha kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia ndani ya jahannam ikiwa ni madhalili. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumuombe yeye, na akatuahidi kwamba tutakapomuomba atatujibu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhbara anna ad-du'a ibada, kisha akatuambia dua ni ibada kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio inathibitisha kwamba maneno ya Mtume ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Mtume anachozungumza ni wahi, yani kana kwamba maneno yake yamefasiri aya hii. Waqala rabbukum ud'uni, na Mtume anasema ad-du'a huwa al-ibada. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha dua, tumuombe Na ameamrisha kwamba atatujibu, lakini pia akatupa habari ya kwamba wale ambao wana kibri kunako na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hawa wamepata hasara. Kwa nini? Wa akhbara anna ad-du'a ibada, ametoa habari Allah subhanahu wa ta'ala kwamba dua nayo ni ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ay ad-du'a, wale ambao watakuwa na kibri katika ibada yangu mimi, kuniabudu mimi, kuniomba mimi, basi hao ni watu ambao wamepata hasara. Fasammahu ibada, ameiita Allah dua kuwa ni ibada. Wadalla alhadithu ala annahu a'zam anwa' alibada, lakini hadithi nayo ikajulisha kwamba dua ni ibada iliyokubwa mno. Lianna alibadata laha anwa'un kathira, kwa sababu ibada ina namna nyingi ambayo ni ghaira dua. Ukitoa dua kuna ibada nyingi, lakini akasema ad-du'a huwa al-ibada, walakin lamma kana ad-du'a a'zamu summiya ibada. Dua ilipokuwa ni jambo kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala ameiita kwamba ni ibada. Mfano vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa. Amesema al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Hebu iangalie Arafa ilivyo. Mu'dham wa ibada ya Arafa ni nini? Nataka musharaka bainakum. Ni dua kubwa, ni kisimamo katika Arafa na ni dua, unatadhallali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa malaika wake, anawaambia mmewaona waja wangu hivi wanataka nini hao? Kitu gani wanataka hao? Allah anawaambia malaika, angalia waja wangu walivyojaa mahala kama hapa, na kila mmoja ananiomba mimi, hivi wanataka nini hao? Allah anawaambia malaika, anaamrisha mwenye kunadi, ondokeni katika viwanja hivi vya Arafa ikiwa mmesamehewa. Angalia neema ya Allah. Hii ni kwa wale waliokwenda kwa ibada hasa, sio wale waliokwenda piga picha tu. Yuko Arafa kasimama pale apiga picha, mtumia mkewe huko, amtumia rafiki yake, unaniona hapa niko Arafa nimesimama. Wewe uko kwenye ibada bwana, huko kwenda picnic. Hiyo ni ibada. Lazima umuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifuata. Kwa hiyo Allah anasema shuhudia hao waja wangu kwamba wanachokitaka ni nini, na muambie mimi nimewasamehe. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Ukikosa Arafa umeikosa nini? Haji. Falhajju lahu manasik kathira, hija ina sehemu nyingi za ibada. Minha al-uqufu bi'arafa, walakin lamma kana al-uqufu bi'arafa huwa a'zamu al-manasik, ilipokuwa Arafa kuwa ndiyo ibada kubwa, kala sallallahu alayhi wasallam al-hajju Arafa, ay a'zam manasik al-hajj al-uqufu bi'arafa, kwamba ukubwa wa ibada ya haji ni kusimama Arafa. Ahbabi fillah, kadhalika ad-du'a huwa naw'un min anwa' al-ibada. Tujue kwamba dua ni moja katika sampuli au namna ya ibada. Walakin lamma kana huwa a'zamaha, lakini ilipokuwa ile dua kuwa hiyo ni kubwa katika ibada, samaha bil ibada, ameita kwa jina lile la ibada. Wewe ukitafsiri ile aya utasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale ambao wanatakabari kwenye ibada yangu. Lakini ibada ile kumbe asili yake nini? Ni dua. Kwa hiyo badala ya kuwa dua ni katika namna kubwa ya ibada, Allah ameiita kwa jina lile la ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Hii ni kuonyesha fadhila za dua, na Muislamu anatakikana awe ni mwenye kumkurubia Mola wake kila wakati kwa dua, afanye wingi wa kumuomba, na ndiyo Allah amemwamrisha hivyo. Na hii ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ni huruma kubwa, ni rahma kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoileta kwetu sisi kwa kutuamrisha sisi kumwabudu yeye kwa ibada ya dua. Ni bora, ni rahma kwetu sisi, kwa sababu liannahum bihajatin ilayhi, sisi ndio tuna haja. Mwenyezi Mungu hana haja na ibada zetu, sisi ndiyo tuna haja. Kwa hiyo tutakapomuomba sisi Allah, Allah atatujibu. Ama tutakapokuwa na kibri tukaona kwamba hatuna haja ya kumuomba Allah, fa inna Allah subhanahu ghaniyun anhum, Allah ni mkwasi, ni tajiri, hana haja ya ibada zetu. Ni wangapi wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndiyo maana akatuambia lau sisi tunamuasi Allah, huenda akatubadilisha akawaleta watu wengine bora kuliko sisi wakamwabudu Allah. Allah ni mkubwa kuliko tunavyodhania sisi, na wala anapotutaka tumwabudu yeye si kwamba anahitaji kwetu sisi, hapana, anatuhurumia sisi. Na hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Ndugu zangu katika imani, na tumo katika mwezi wa Ramadhani, hasa tunakoelekea pia katika kumi la mwisho ambako kuna khairi kubwa tunayoitafuta, khairi ya Lailatul Qadr. Tunaiimba tu katika midomo yetu, Lailatul Qadr, Lailatul Qadr, na tukaona kwamba ni kitu kidogo, lakini wallahi ni kitu kikubwa, na kwa ukubwa wake ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitaja katika bishara ya Ramadhani. Alipowabashiria masahaba Ramadhan, kuna vitu alivitaja. Alitaja Ramadhan ni shahru mubarak, ni mwezi wenye baraka. Hakika Ramadhan ni mwezi ambao tuftahu fiha abwabul jinan au samaa, milango ya pepo inafunguliwa, ni kweli. Watughlaqu abwabun niran, milango ya moto inafungwa. Watughallu shayatin, mashaitani wanatiwa nyororo. Wa fiha laila, na ndani ya hiyo Ramadhani kuna usiku ambao ni khairun min alf shahr, ni bora mtu kuliko kufanya ibada katika umri wake miaka 83. Na umri wa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameubashiria ni kati ya miaka 40 mpaka 60. Ni wachache wanaopita hilo. Mtume amekufa na miaka 63. Kipenzi cha Allah. Lao angelikuwa ni wakukaa sana angekaa yeye. Kwa hiyo wewe ukijikuta una umri zaidi, Allah amekupenda, ni ofa hiyo. Allah amekupa ofa, itumie vizuri ofa ulionayo. Kinyume chake itakuwa ni nakama kwako, kwamba wewe umepewa umri zaidi ya mtume wako ili ufanye kheri zaidi. Leo uko wapi? Lakini sisi twajisifu kwa umri kila unavyofika, si ndio eh? Leo fulani ana birthday yake kafikisha miaka 70. Birthday ya miaka 70. Baada ya kulia takuta zee limezungukwa sijui happy birthday to you. Baba yangu, mama yangu, umri ulionao ni wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiyo ni ziada uliye juu ya neema hiyo aliyokupa wewe, washerekea. Na ukikaa na mwenzako asema mimi sio mtoto mdogo kama wewe, mimi mtu mzima bana, nimekula chumvi nyingi. Haya, chumvi nyingi ulioila baba yangu haitokuumiza hiyo? Kwa hiyo Lazima tuhakikishe tujue kwamba kuna usiku ulio bora ambao usiku huo ibada tunazozifanya sisi haziwezi zikafikia lau Allah atatudiriki. Tumuombe Allah atujalie katika wale ambao wataidiriki Lailatul Qadr, na tujipinde na tuwe na himma katika kuweza kuifikia. Kwa hiyo katika kipindi bora pia cha kuzidi kuomba dua zaidi ni kipindi cha 10 la mwisho, wa yurja fiha alijaba akthar min ghairiha, na pia inatarajiwa kujibiwa watu zaidi kuliko katika siku nyinginezo. Kwa hiyo yatakikana kwa Muislamu ajitahidi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala fi salatihi, fi sujudihi, fi ruku'ihi, katika sala yake, rukuu yake, sijda yake, wa fi sair ahwali, na popote alipo awe ni mwenye kumuomba Allah. Yalihu ala Allah bidua, anajikurubisha kwa Allah kwa dua. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka hivyo, akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kunako mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu mno. Sasa angalia ajabu ya sisi wanadamu tulivyo. Allah yuko karibu na sisi mno. Ni sawa katika mfano wa kawaida, tupo tumekaa hapa, pengine najua huyu ni al-akhi Umar, huyu ni al-akhi Muhammad, alafu mwambie mimi niko hapa, Umar, hebu niitie Muhammad, nyinyi mtanisija hapa, ambapo mimi nina uwezo wa kumwambia Muhammad, hebu kidogo, lakini mwambie Umar, niitie Muhammad. Mbona mzee vipi, amechanganyikiwa au kwa nini asingemuita wakati yuko karibu na yeye? Angemwambia tu Muhammad, na shida na wewe. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mtu wa kumuita, hahitaji mtu wakati kama akili zetu zilivyo sisi. Mtu anakuambia hivi, wewe unaweza kumuona rais bila kupitia sijui kwa sekretari wake, sijui katibu wake? Waweza kweli kumuona rais? Huwezi. Haya ni mambo ya kidunia, Allah hayuko hivyo. Kwa hiyo mtu akakwambia kwamba wewe lao wataka ujibiwe, basi uombe kwanza kupitia labda mtume, ha? Kwamba Allahumma inni as'aluka bihaqi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ish hadha? Nani kakwambia kuna haki hiyo? Na mtume kawahadharisha watu wake wa nyumbani, amwambia mwanangu Fatima, nitake mimi katika mali yangu unachotaka nitakupa. La ughni anki min Allahi shay'a, kwa Allah siwezi kukuokoa na chochote wewe. Akamuita ammi yake, akamuita shangazi yake kwa majina, ambaye siwezi kukusaidia chochote mbele ya Allah, nitake unachotaka hapa duniani katika mali yangu na nitakupa. Kuonyesha kwamba heshima ya Allah na heshima ya dua ni thanaa ala Allah wassalatu ala nabi, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyhi alamin rabbana taqabbal. Adabu dua. Lakini si umuombe Allah kupitia mtu fulani au kitu fulani. Sasa ni wangapi leo hii umri watu umeisha, mtu anaomba kupitia kiumbe? Madad ya Jailani, madad ya Jailani, aghithna ya Ghawth, madad ya Jailani. Wangapi? Madad ya Jailani, madad ya Jailani, aghithna ya Ghawth, madad ya Jailani. Amuomba Jailani. Ha? Wangapi mpaka leo Jailani awaombe nini? Mwisho wameona vipi? Wamuomba mwenyewe, sema ya Abdul Qadir adrikni, ewe Abdul Qadir nipe mimi. Msawa na Mashia, Sema ya Ali au ya Hussein adrikni aghithni. Na tofauti gani? Sema ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ewe Allah, kupitia huyu Mtume Muhammad tufikishie makusudio yetu. Subhanallah. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Allah wakikuuliza kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya yoyote atakayeniomba. Falyastajibu li walyu'minu bi, wasubirie majibu mimi kwamba nitawajibu, na wawe na imani. Hizi ndio sharti za dua. Ukimuomba Allah uwe na yakini kwamba Allah atakujibu na uwe na imani. Walyu'minu bi la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Dua inataka imani ya hali ya juu, si ya kujaribu. Mwenzako akwambia bwana, kama una matatizo amka usiku, lia na Mola wako. Sema nilikilia ndio itakuwaje? Wangapi walia? Umeona, yani we mwenyewe, yani yale unayoambiwa hutaki kuyaamini. Fallahu qaribun mujib, Allah yuko karibu na ni mwenye kujibu. Walakinna sha'ana fi sidqi al-abdi, kazi iko kwenye ukweli wa yule mja anayemuomba yukoje, wa iqbalihi ala Allah subhanahu wa ta'ala. Na je, umemuelekea Allah kweli kweli? Umemuelekea Allah au ndio wewe ambaye biashara yako isiponunuliwa unaenda kwa waganga wakutengezee irizi uweke pale kwamba ndiyo biashara yako itakwenda, kisha kuandikia wa idha ra'u tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha watarakuka qa'ima. Ndio aya ya biashara umeandikiwa, ndio katundike kwenye mlango wako pale. Hakuna anayefanya biashara zikawa nzuri ni Allah, na wala biashara haiharibiki. Wakati mwingine umeharibu mwenyewe. Eti wewe una kiduka chako umefungua, hebu hesabu wale watu waliokuja ni wangapi waliowaambia hamna hamna. Nataka sukari, hakuna. Nataka unga wa sembe, hakuna. Sinataka maharagwe, hakuna. Sasa hebu hesabu wale hakuna hakuna. Sasa mchawi ni wewe mwenyewe au umerogwa? Hauna bidhaa za kuuza, elimu ya biashara pengine huna. Kwa hiyo saa nyingine usije ukalaumu ukaona umerogwa, kumbe ni wewe mwenyewe umejiroga. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kule mtu kukubaliwa dua yake lazima uwe mkweli, wewe mwenyewe uwe na ukweli na uwe umemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wa ijabatu du'a ilaha shurut, kujibiwa dua zetu kuna sharti. Falaysa ad-du'a mujarrad alfadh tuqal, dua sio mujarradi wa matamki tu kwamba utatamka tu hapo. Na wengine ile dua pia ile imani ile hamu nayo hawana, watakawaombee wao. Ukiswali ukimaliza, imamu ashughulika na adhkari zake, hakuna dua, utamsikia mmoja, sasa itakuwaje bana, hata dua hakuna. Sasa wewe ndugu yangu umekaa siku zote dua atakaoombewe. Msikiti gani bana huu? Watu waswali hata dua hakuna. Hakuna dua. Haya, swala imejengewa katika nini? Dua au adhkari? Umezifanya saa ngapi adhkari hizo wewe? Hujafanya hata mara moja. Wataka dua tu. Kwa hiyo imamu hakuombei dua, na adhkari zake ajishughulisha nazo. Ana istighfar, atakiwa alete tasbih 33, tahmid 33, takbir 33, kuna ayatul kursi atakiwa isome, kuna suratul ikhlas atakiwa asome, kuna muawadhatain atakiwa asome. Saa ngapi atakwambia dua wewe?
Hizi ndizo adhkar tulizofunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa ujinga wangu mimi kutokujua au wewe, kwa sababu hatufahamu, twamuona imamu ndio mbaya, tena mwingine kwa inadi atatoka kwa Al-Fatiha kusudi tu, yani kwa sababu wewe hutaki. Alafu baada ya hapo, ndugu zangu, wallahi tusome. Ibada inahitaji elimu, haihitaji mazoea. Tukiyasema haya tunayasema kwa ikhlas, kwamba ibada jambo lake kubwa ni elimu, sio mazoea. Si ndio mashehe wetu wametuambia kwenye nini katika Matnu Zubad, waman bighairi ilmi ya'mal a'maluhu mardud la tuqbal. Mtu ambaye pasi na ilmu anafanya matendo, basi ajue matendo yake hayakubaliwi, yatarudishwa. Kwa nini? Ibada ya Allah ndiyo hujui, lakini biashara zako unajua. Kwa kule kutoithamini dini, na ndiyo kila mtu anajua katika dini, anaufahamu. Aweza ulizwa mtu swali, mtu kamkusudia amuuliza shekhe, mwingine asema swali rahisi ile hata mimi naweza kulijibu. Eti hata yeye aweza kulijibu. Lakini simu yake inapoharibika ajue yuko fundi wa kuitengeneza. Gari yake inapoharibika, yule atakayemwambia lete mimi nijaribu, wewe kwani wewe fundi? Kwa nini usimwambie kwani wewe shekhe? Tulia, taadab, tumemuuliza mwenye elimu. Wewe swali hilo rahisi, hata mimi ningekujibu. Kwa sababu tumeona dini ni ya mazoea. Kwa hiyo hababi fillah, lazima katika dini hii ijengwe katika misingi ya elimu. Kwa hiyo falaisa du'a mujarrad alfadhi tuqal, dua sio mujarradi wa maneno ambayo utasema tu rabbana taqabbal minna basi, bal ijabatu laha shurut, kujibiwa ile dua yenyewe ina sharti, walaha mawani', na ina vizuizi pia vya kutokujibiwa. Minha, miongoni mwa sharti za dua, al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kuwa na ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Ndiyo ikhlas, ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah, hiyo ndio ikhlas. Dua yako iwe haikumdhamiria ila Allah, na uwe ndani ya ikhlasi yako kwamba Allah ndiyo atakaye nijibu, hakuna mwingine. Bi an yakhlisa fi qalbihi lillahi azza wa jalla, atakase dua yake kwa ajili ya Allah. Wa yastaqim wa yabtaidu an shirk, awe katika istiqama, ajiepushe na ushirikina. Qala ta'ala fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din, fad'u Allah, muombeni Allah, mukhlisina lahu ad-din, hali ya kuwa nyinyi ni wenye kumtakasia Allah dini yake. Walau kariha al-kafirun, japo makafiri watachukia wakiwaona nyinyi mmemuelekea Allah kikweli kweli. Dhihirisha imani yako, dhihirisha ikhlasi yako kwa Allah, jidhihirishe kwamba wewe ni Muislamu wa kweli. Hili ambalo pia tunaogopa watu sisi, mtu kujihisi kwamba yeye ni Muislamu, utaweza kumwabudu Allah? Ni Muhammad ajiita Mudi, Umar Omi, ili mradi asijulikane yeye ni nani. Kuwa na ikhlas katika kila unalolifanya, ujue hakuna zaidi ya Allah. Fad'u Allah mukhlisina lahu din, muombeni Allah hali ya kumtakasia dini yake. Walau kariha alkafirun, hata kama wale makafiri watachukia. Fatauhid shartu fi qubuli wa du'ai, tauhid ndiyo sharti ya kukubaliwa dua. Lianna at-tauhid yuqarribuhu min Allah subhanahu wa ta'ala, tauhid ndiyo inamkaribisha mja kwa Allah. Wa yakunu wasilatan liqubuli du'aihi, na ndiyo njia ya kukubaliwa dua unayoiomba inda Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii sharti ya kwanza, unapomuomba Allah huwe na ikhlas, kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa ni huyo Allah peke yake, hakuna mwingine ambaye naona kwamba ni msaada kwangu anaweza kunisaidia zaidi ya Allah. Wa min shuruti qubuli du'a an yad'u biqalbin hadir, Katika sharti za kukubaliwa dua uombe kwa moyo ulio hadhir, muqbilin ala Allah, ulioelekea kwa Allah. Yani pale unaomba uko hadhir, sio mujarradul lafdhi bas, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina, yani mazoea tu basi, unaenda zako. Moyo uwe hadhir kwamba kweli unamuomba Allah, unataraji wewe Allah akujibu. Wala yad'u biqalbin ghafil mu'ridin, asiombe kwa moyo wa mtu ambaye aliyeghafilika tena aliyejiweka mbali na Allah. Fa inna ma yuharriku lisanahu faqat, mwingine anatikisa ule mdomo wake tu, ulimi wake unatikisika kwamba anaomba. Wa qalbuhu, lakini moyo wake mu'ridun wa ghafil, moyo wake haupo kabisa na umesahau. Sawa na mtu anayeswali akimaliza kuswali mwambie, bana wewe uliposwali ile raka yako ya kwanza umesoma sura gani na sura gani? Ah, sijui nilisoma idha jaa vile au tabbat yada. Hajui pia alichofanya. Subhanallah. Hii ndio ile inaitwa ni ibada ya mazoea, au uko hadhir. Kuna mwanachuoni mmoja alifuatwa akaulizwa, Sheikh, vipi mbona msikitini kwako kumeandikwa pale juu? Kwanza aliulizwa nini hukumu ya kuandika mbele ya mihrab? Akasema hii ni katika bid'a, haifai. Ama mbona msikiti wako pale juu umeandikwa? Akasema ya subhanallah, yani mimi nisishughulike na ibada yangu, nishughulike na maandishi? Na miaka 30 ndani ya msikiti huu, wallahi sijui kama kuna maandishi yameandikwa pale juu. Mwanachuoni mina salaf asema yeye moyo wake unashughulika na ibada, ushughulike na chingine. Lakini sisi ni wangapi? Mtu aswali huko asoma aya pale juu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Ndio tukaambiwa haifai kuandika kwenye misikiti, ila yule mtu ambaye kweli akiingia kwenye ibada yuko kwenye ibada, hayuko popote, hata umfanye nini, yuko kwenye ibada, moyo wake ni hadhir kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha la yustajabu lahu du'a, yule ambaye ni ghafil mu'rid, aliyejisahau, aliyekwenda kinyume, hana haja na dua, huyu hapati kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi aliyopokea al-Imam at-Tirmidhi, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah nyinyi mkiwa na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu. Kwa hiyo pale unapoomba uwe na yakini kwamba Allah atakujibu, na majibu yake Allah yanakuwa hivi: ima atakujibu Allah lile ambalo ulilolitaka, hilo la kwanza. La pili, ima Allah atakujibu kwa ambalo ni bora zaidi kuliko liloliomba wewe. Allah anatujua tulivyo. Waweza omba unachotaka, wataka nyumba, sawa? Ngona huyu wala hana haja ya nyumba, ngoja nimpe mke kwanza. Hivyo Allah anajua. Au anaweza kukuwekea akiba vile ulivyomuomba Allah akaenda kulipa akhira, akakwambia kile ulichoniomba kule, si ulitaka nyumba duniani na sikukupa, nyumba yako hii hapa. Umejibiwa, hujajibiwa? Kwa hiyo unavyomuomba Allah uwe na yakini kwamba Allah amekujibu tu, isipokuwa amekujibu katika moja ya mambo matatu. Ima akakujibu kakupa badala ya lile, sawa? Ima akakujibu lile lilomba, au kakuwekea akiba atakwenda kupa kesho akhira. Wakadhalika min asbabi alijaba, miongoni mwa sababu za kujibiwa dua, an tad'u Allah bi asma'ihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala, ni kumuomba Allah kwa majina yake na sifa zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watunadihi bi asma'ihi, ya Rahman irhamna, ya Ghaffar ighfir lana, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Ya nini Abdul Qadir? Ha? Ya nini Habib Saleh? Ya nini Faqih Muqaddam? Ha? Yasa bil faqih al muqaddam wa bit tarim, bil faqih al muqaddam wa bit tarim natawasal ya karim. Allah bil faqih al muqaddam, anatawassal kwa faqih al muqaddam wa bit tarim. Tarim ni mji uko Yaman. Natawasal ya karim. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo. Ni Qur'ani ya kutaka wewe na mimi tumuombe Allah kwa majina yake. Ya Razzaq urzuqna, ya Hafidh ihfidhna, ya Ghafur ya Ghaffar ighfir lana, ya Sittar usturna. Utake stara kwa Allah, ya Sittir. Famatlubu min almuslim ad-du'a daiman wa abada, muislamu anatakiwa aombe kila wakati, lakin yataharra aidha alawqat, lakini pia aangalie nyakati. Kwa tumuombe Allah, fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Angalia Allah sema achana mbali na wale wanaopindisha majina yake. Mtu anaacha jina la Allah ndako mwingine, wanafanya ilhad. Kwa miongoni mwa kujibiwa dua pia ni tahari al-awqat allati yustajabu fiha ad-du'a, ni kuchagua nyakati ambazo nizo nyakati za kujibiwa dua, ambazo ni aqrab lilijaba, mithlu halati sujud baina yaday rabbi subhanahu wa ta'ala. Wakati wa kusujudu ule Mtume asema zidisheni kuomba dua mkiwa kwenye sijda. Sio umefundishwa tu we pale useme subhana rabbil ala bas. Sema subhana rabbil ala, alafu pia umuombe Allah sana katika sijda yako. Asema muombe sana mnapokuwa katika sijda. Kwa nini? Uko karibu na Allah. Mwanadamu anakuwa karibu na Allah zaidi akiwa yuko kwenye nini? Kwenye sijda. Muombe Allah pale, lia pale. Wakati mwingine ambao ni wakati wa kumuomba Allah ni akhirul layl, mithlu akhir as-sa'ati min yawm al-jum'a, mwisho wa usiku, siku mwingi ule ambapo Allah anateremka kwenye wingu wa dunia, anatuuliza sisi, hal min taib, hal min sa'il, hal min mustaghfir, yuko mwenye kutaka kusamehewa, yuko mwenye kutaka kutubia. Sisi tumelala. Sema bala shaitan ala udhunaihi, shaitan ametukojolea kwenye masikio, hakuna anachosikia. Allah anatuambia hal min taib, hal min mustaghfir, yanzilu rabbuna ila samai dunya. Allah anateremka mpaka kwenye uwingu wa dunia kila siku usiku, idha baqiya thuluth al-layl. Ataka sisi waja wake tuna maombi tumuombe. Huu ndio wakati pia wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru sa'ati min yawm al-jum'a, na saa ya mwisho siku ya Ijumaa ni wakati wa kuomba pia zaidi, ujikurubishe kwa Allah zaidi. Na mfano wa mwezi huu pia ni katika siku ambazo ni katika mahala na nyakati ambazo ni bora, na katika kumi la mwisho vile vile, awqati ruja fiha ijabatu du'a aktharu min ghairiha. Hizi ni nyakati za kutakiwa mtu kumuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko mahala pengine. Kwa hiyo tukitari hizi nyakati kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na nina hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu. Kumalizia darsa yetu, tuone tu kwamba kuna vizuizi pia vya kutokukubaliwa dua zetu. Tumetaja al-ghaflat wal-i'rad, ni mtu kuwa mwenyewe anaomba lakini qalbu ghafil lahi, moyo wake umeghafilika wala haupo pale, aomba mazoea tu.
Ni sawa na yule anayetaka dua, imamu akiomba anavyoomba ndio hivyo hivyo, rabbi ighfirli amin, waliwalidayya amin, warhamhuma amin, kama rabbayani saghir amin, wa sallallahu ala nabina Muhammad. Haya, wewe ondoka sasa, huwa ni kumeomba dua. Umeombewa na nani wewe? Kajiombea yeye, kawaombea wazazi wake, basi wewe wala haumo. Wewe kwa sababu ni mtu wa kufuata mkumbo, umeona umo, lakini haumo. Rabbi ighfirli, Allah nisamee mimi, waliwalidayya, na wazazi wangu, warhamhuma, na uwarehemu, kama rabbayani saghir, kama walivyolea nikiwa mdogo. Wa sallallahu, wewe humo, si ulikuwa unataka dua? Ndio atakiwa jiombee mwenyewe dua. Bila hivyo utasema alhamdulillah, tumeombewa dua na nikakuombea bwana. Bi an yad'u, mtu anatakiwa aombe, al-insan wa qalbuhu ghafil, asiombe mtu an la yad'u wa qalbuhu ghafil, usiombe dua kama moyo wako umejisahau, haupo, hata ujue omba nini au umeomba dua gani, basi tu. Wa min a'dham mawani' al-qabul aklu al-haram. Ndugu zangu katika imani, jambo kubwa ambalo lenye kuzuia dua zetu ni kula haramu. Wangapi tunakula haramu? Ima kwa urongo, mabroka wale, si ndio? Wengine wafanya biashara. Wallahi misamaki huyu nimemnunua mimi shilingi 500. Wallahi mimi natafuta 100 tu hapo. Kumbe kamnunua 200. Yaani ni viapo vya uongo. Kila mmoja na lake, mwingine huku, yule kasema urongo, yule kafanya ghishi kwa huyu huyu. Yawezekana ndio sababu ya kwamba Allah hajibu dua zetu. Aklul haram, falladhi yaakulu alharam la yustajabu lahu, anayekula haramu hajibiwi. Na si maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, alipokuja yule mtu arrajul yutilu safar ash'atha akhbara, mtu aliyekuja kwa Mtume yuko nyele timtim, kajaa vumbi, ya mudda yadayhi, alafu ananyanyua mikono yake anasema ya Rabbi ya Rabbi, kwamba Mungu nipe kadha nipe kadha, anamuomba Allah. Wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram. Wa malbasuhu haram, mavazi yake aliyovaa ya haram. Wa mashrabuhu haram, kinywaji chake alichokunywa kinywaji chake ni cha haram. Wa ghudhiya bil haram, na ameshiba amekulia kwa ajili ya haram. Fa anna yustajabu lidhalik, vipi mtu huyu atajibiwa? Hawezi kujibiwa. Kwa hiyo tuvifanye halali vyakula vyetu, tusitake vingi, lakini kwa njia ambayo siyo sahihi. Riba tukaziita kwa majina ambayo pengine ni mazuri kabisa, lakini riba itabaki kuwa riba hata uiteje. Kwa hiyo kula haramu ni miongoni mwa vitu vinavyozuia mtu kukubalika dua yake. Amesema Saad radhiallahu anhu kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah an yaj'alani mujaba ad-da'wa. Saad alimwambia Mtume, ya Rasulullah, niombee mimi niwe katika wale watu ambao wakiomba nijibiwe dua yangu. Qala lahu, Mtume akamwambia Saad, atib mat'amak, kifanye kizuri chakula chako, tujib da'watuk, dua yako itakubaliwa, itajibiwa. Atib mat'amak, kifanye kizuri chakula chako, utajibiwa. Kwa hiyo Muislamu atakiwa ajiepushe na kula haramu, kwani kula haramu ni katika vile ambavyo venye kuzuia sisi kujibiwa. Vile vile ghishi, khadaa, kuwa mtu mrongo, kumkhadaa, kuhadaa wengine, rushwa, hivi tuepukane navyo, na Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa jazakumullahu khair.